Madhara ya utoaji mimba. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Miaka hivi karibuni, swala utoaji mimba limekuwa kama ni jambo la kawaida katika jamii zetu. Watu wengi wamejikuta wakiingia katika tatizo hili kwa namna moja au nyingine, aidha kuwa washauri au wao wenyewe kujikita katika kutoa au wenyewe kutoa hiyo mimba. Lakini kuna madhara gani ambayo yanatokana na hili tatizo sugu la watu kutoa huu ujauzito? Madhara ni mengi sana, lakini namba moja ambayo limekuwa sugu katika jamii yetu ni madhara kisaikolojia, na hii wakumba wote wawili, mtoaji na hata yule aliyeshauri. Aliyeshauri kivipi? Kwa mfano mtu X anavyompa ushauri mtu fulani atoe ujauzito, inapotokea yule mtu anavyoenda kutoa ujauzito, kifo kikamkumba huku anakokwenda kutoa huo ujauzito, sidhani kwamba hiyo picha na kumbukumbu vitamtoka maishani mwake mote, vitamfanya akumbuke na hiyo hali imtese kipindi chake chote. Na tukija madhara kisaikolojia kwa mtoaji, ni pale ambapo atatoa ndio ataendelea kuwa salama, lakini si kweli kwamba atakuwa salama kiakili. Ataishi maisha mazuri tu, lakini kila anapokuwa anakumbuka kwamba kuna shida hiyo, hujikuta anakumbuka na huwa inaumiza sana. Na kisaikolojia mara nyingi kinawatesa sana watu wale, kwa mtoaji na yule aliyeshauri. Wakati gani? Kwa mfano pale inapotokea wamemshauri mtu akatoa ujauzito na yule aliyefanya hivyo amejikuta siku za mbeleni anashindwa kubeba ujauzito na kuwa na familia yake, kisaikolojia anakuwa hayuko vizuri. Hata yule ambaye alimshauri afanye hivyo, anavyogundua ndugu yake, mtoto wake, aidha jirani yake yamemkumba matatizo ambayo anashindwa kuwa na familia yake, sidhani kwamba atakuwa na amani katika maisha yake, naye pia itamfanya ajisikie vibaya. Mbili, hupelekea kifo kama kuna uzembe wowote ambao unakuwa umefanyika. Watu wengi wanavyoamua kwenda kutoa ujauzito, wanachukulia kutoa ujauzito kama ni jambo la kawaida, ni kama jambo dogo, lakini kumbe kutoa ujauzito ni jambo zito sana. Watu wengi wamejikuta wakiangukia mikononi mwa kaburi na kuiaga dunia hii kwa vitendo kama hivi ambavyo wanafanya pasipo kujua kuna madhara gani wanavyoamua kufanya hivyo. Hebu fikiria mtu anaamua kutoa ujauzito akiwa nyumbani kwake yeye mwenyewe. Aidha anaamua mtu huyo kuchukua dawa zake za kienyeji anakunywa, au anachukua dawa zake za hospitalini anakunywa. Akisha kunywa hizo dawa, amepewa tu maagizo kwamba baada hapo mtoto anaweza akatoka kwa kipindi fulani, lakini vile ambavyo ameelekezwa inaweza ikaenda tofauti, akajikuta akitokwa na damu nyingi, na kwa kuwa hana elimu nyingine yoyote na yuko peke yake, lolote baya laweza kumtokea, ikiwa ni pamoja na kifo. Tatu, madhara ya utoaji ya mimba huweza kusababisha ugumba iwapo utoaji haukuwa salama. Hebu fikiria kama swala utoaji wa mimba lilihusisha hadi ung'oaji wa hicho kizazi, huyo mwanamke atakuwa na uwezo gani tena wa kupata mtoto? Watu wengi wamejikuta wakikosa kupata watoto kutokana na tatizo la kujikita katika utoaji wa mimba. Ni vizuri jamii yetu ijiepushe sasa katika hatari hii. Nne, husababisha kuzaliwa mtoto mwenye ulemavu iwapo utoaji wa mimba haukufanikiwa. Hii inakuwa vipi? Ni pale ambapo mama anaamua kutumia madawa ya utoaji wa mimba kwa kipindi kirefu akitegemea kwamba ujauzito huo utatoka, Lakini zile dawa wanavyokuwa wanakunywa na mtoto anashindikanika kutoka, ni wengi wamejikuta wakijifungua mtoto ambaye anakuwa na shida. Aidha inaweza kuwa na shida kiakili au hata viungo vyake vya mwili vikawa haviko sawa. Kuzaliwa kwake katika hali ya ulemavu huleta shida kubwa sana katika malezi hadi mtoto huyo akakua. Baadhi ya wazazi hujikuta kuwakimbia watoto zao pale wanapogundua hakuna namna nyingine ya kuweza kumsaidia huyo mtoto. Tano, huweza kusababisha wafanyakazi wa afya au mtu yoyote aliyehusika kushauri hata kusaidia kutoa huo ujauzito kuwa matatani, kwani ni kosa kisheria, japo watu wengi hawajajua. Tano, huweza kusababisha wafanyakazi wa afya ama mtu yoyote aliyeamua kufanya zoezi la utoaji ama ushauri ili ujauzito utoke, anaweza akajikuta yuko matatani, kwani utoaji wa mimba ni kosa kisheria. Waweza kujiuliza atakuwa matatani kivipi? Ikitokea mgonjwa amefariki mikononi mwa daktari fulani katika hospitali fulani na hakuna maelezo yoyote ya kujiridhisha kwamba huyo mgonjwa amefariki vipi. Yawezekana alikuwa anatolewa ujauzito kijanja janja. Ikigundulika kwamba kuna mchezo mchafu ulikuwa ukifanyika, huyo daktari ni lazima atawajibika kwa mujibu wa sheria. Hebu fikiria mbali zaidi, huyo mgonjwa amefariki, we ambaye umeshauri na taarifa zako wanazo, ukiamua ufuatiliwe, watashindwaje kukufuatilia? Na kama ushahidi wanao, watashindwaje kukufunga? Tuwe makini. Sita, huvunja upendo kati ya wanandoa iwapo mama atafosi kutoa bila ridhaa ya mumewe. Huvunja upendo kivipi? Hebu fikiria ndani ya nyumba, taarifa zimejitokeza kwamba mama kaishapata ujauzito mwingine, lakini amekaa ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili anatoa taarifa kwamba anahitaji huo ujauzito kuutoa. Ni kwa namna gani ambavyo hilo swala litapokelewa? Kwa vyovyote vile halitakuwa salama kwa upande wa mumewe, kwani ikitokea mumewe anapenda watoto wengi, anavyoshauriwa kwamba mtoto atolewe, lazima kutaleta ugomvi. Kwa swala la ujauzito kutolewa limekuwa ni sumu katika familia, kwani wote wawili hawezi wakalingana mtazamo. Hiyo ni moja, ikitokea mumewe anapenda watoto. Lakini mbili, inaweza ikatokea mumewe akawa na hofu kwamba nikimruhusu atoe ujauzito, swala la usalama likoje? Kwa sababu kuna mambo ya kifo. Ile hofu ya mwenza wake kufa inaweza ikamfanya asimruhusu. Kwa kama ataamua yeye afanye, ataleta sintofahamu baina yao wawili. Saba, husababisha mama kupata makovu katika mji wa mimba, hivyo husababisha mimba nyinginezo ambazo zaweza kuja hapo baadaye, hivyo kusababisha mimba nyingine zijazo kutoka bila mpangilio. Makovu katika mji wa mimba ni sumu sana katika kupata mtoto. Hayo makovu yanategemeana yameathiri kiasi gani katika mji wa mimba. Ikiwa makovu yameathiri kwa kiasi kikubwa, itamuia vigumu sana mama kupata mtoto. Kinyume cha hapo, labda apewe msaada maalum kutoka kwa wataalamu. Nane, jamii mchukulia mtoa mimba ni sawa na muuaji mwingine. Hivyo basi, baadhi ya jamii huwatenga watu wa aina hii. Kwa mtu ambaye amegundulika katika jamii ni mtoaji wa mimba maarufu, hujikita katika watu wanaochukiwa, hujikuta katika watu wanaochukia, hivyo kumuona mtu asiyefaa kabisa katika jamii.
Pia hata mshauri ambaye husindikiza wenzake, jamii ikimtambua pia, baadhi ya jamii huwatenga na kuona ni watu ambao hawafai kiushauri katika jamii. 9, mtoaji wa mimba hujiweka mbali na Mungu wake, vile ambavyo anakuwa amejiingiza katika sakata la utoaji wa mimba, hujikuta anakuwa mbali na uwepo wa Mungu wake. Sasa basi, ili kuweza kumrudia, juhudi binafsi lazima zifuate ili aweze kuwa karibu na huyo Mungu wake. Kwa hili jambo ni jambo serious sana na ni jambo gumu, na unaweza ukalichukulia kikawaida hivi kama hujazama deep kulifikiria madhara yake. Na kuna madhara mengine ni makubwa na ni mengi, siwezi nikataja kila kitu, nimejaribu kuelezea tu kiuchache. Asante sana kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka hivi sasa. Nitazidi kukuomba usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Asante.